Mwanzo nilijua labda Mwijaku anatania, you get it, kuna kwamba huyu anatania. Lakini Mwijaku he's a very smart, ni smart. Na hata nikiwa nasema kwamba ni number one influencer, sio kwamba nilikuwa nimezungumza tu kwa kukurupuka. He's smart, anajua kwamba afanye kitu gani kwa wakati gani. So lakini pia ni mtu ambaye anadeal na spotlight. Unaona, unajua kabisa kwamba nikifanya hichi ndio kitu ambacho kinazungumziwa. So nikideal nacho there is a way, na yeye pia ataonekana yupo kwenye hicho kitu. So which is ni kitu kizuri. Kwa hiyo mwanzo alivyoanza nikajua ni utani, lakini baadaye nikaona mbona kama anafanya serious. Lakini kwangu mimi haikunikera kwa sababu alikuwa hamtukani mtu. He was just talking about love, you understand? So mimi sikuona kama ubaya, lakini ubaya umekuja kuingia pale baadaye walivyoanza mambo ya kugombana mara hadi kupigana, nikaona kidogo that's too much, kwa sababu I'm a man of peace, mimi napenda amani, napenda upendo. As long as kwamba alikuwa anazungumza kuhusu mimi, sawa, it's fine. Hasa kama sijamtuma of course. Lakini sasa kwa anazungumza kitu kibaya, hamtukani mtu, anazungumza tu kwa uzuri. Na kingine ambapo niliona kwamba oh, the guy is very smart, alivyomuengage mpaka kiongozi wa dini akawa anafanya dua pale tu, oyo, vipi dua zimeoka net. So that was good. Lakini alipofikia mambo ya kushikana nini, kwangu mimi sikuona vizuri. Inawezekana kwao au mwingine ameona ni vizuri, lakini kwangu mimi sikuona vizuri kufikia mambo ya kushikana mwilini, kwa sababu tuseme labda alikuwa ni utani, lakini unajua mtu anaweza akamsukuma mtu akadondoka akapata ajali, ujue. Unaona bwana, tushashuhudia ajali za hivyo. Kwa hiyo hapo kidogo haikuwa more fun, lakini before mimi nilikuwa excited, mimi nilikuwa naangalia huyu anataka kufanya nini? Huyu anataka kufanya nini? Hapo nikimpigia simu hapo okay. Kwa hiyo mimi nilikuwa excited kujua pia, nikaona sasa nilipoona pale nikaona wow, nice. Nilipofikia huko mwisho mambo ya kushikana shikana nini, I didn't like that. Lakini at the end of the day it's fine. It's all right. Mimi sina shida na hiyo kabisa.
Kwa hiyo ulipenda ile theme ya Harmonize kurudiana na Kajala?
I mean, yani mimi ninachomaanisha nilipenda ni kwamba kwanza kabisa mimi siwezi kurudiana na ex wangu yoyote, just know that. You know, hilo takiwa ulijue, siwezi kurudiana na ex wangu yoyote. But I don't have a problem with an ex. Kwa sababu na mimi ni watu ambao wameplay nafasi kwenye maisha yangu to be who I am right now. Na kati yao ukimtaja yeye pia, ukimtaja Kajala pia, ukitaja huwezi kumwacha kumtaja. Ukiniuliza kitu gani nimekuwa nacho proud huu mwaka, nitakwambia kwamba nilijitahidi wakati namaliza matatizo yangu, like I don't wanna, sitaki nipite sehemu afu mtu aninyoshe kidole. So of course I talk to her, naongea naye. Mshikaji kabisa, we don't have any problem. So sometimes I talk to her. Unajua hapo mwanzo kulikuwa na maneno maneno, unajua una situations zinavyotokea, kila mtu anaangalia ana behave kivyake, si ndio? Kwa kumekaa na maneno back and forth, nadhani wote tunajua maneno kutukanana ndio that, lakini nikaona what's the point? So I made it to the point kwamba tunaweza tukasalimiana, tukaongea. There's one day nilienda kwenye event ya Sister Lamata pale, walikuwa wanafanya donation ya cancer something kuwachangia ya Ocean Road pale. So nilikuwa naenda pale, bahati mbaya, unajua unavyoenda sehemu kukutana na mtu huwezi jua yupo kwenye mood gani au kuna nini. Kwa bahati mbaya nikajiepusha tu ile kwamba usikute mtu labda yupo kwenye mood tofauti, alafu waandishi wa habari walikuwepo, alafu ikawa iko sawa. So nikawa nimeturn other way. Lakini ikatafsirika kama like sikutaka kumsalimia, nimemkwepa. I felt bad kwa sababu sio mtu mbaya, sio mtu mbaya, oh, I can confirm to you. And hata kitu chochote au mtu yoyote anakuwa na good side na bad side. Kwa hiyo sidhani kama mimi ni mtu wa kufocus na bad side ya mtu, na focus na good side. Kwa hiyo sikuipenda ile, lakini ndo maisha. So I'm ready to sit down with her na tukaongea. So anaenda na maisha yake na mahusiano yake, familia yake, and I'm doing alright. And I just want to take my time to know who and what time supposed to be in a relationship so far. Nikisha kuwa tayari nitawaambia, na naomba mheshimu maamuzi yangu. Sitaki, sitotaka ushauri, sitotaka ushauri chochote. Yeah, so yeah, we good. Waandishi, Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyotangulia kusema meneja hapa, ni ghafla, lakini hatutakuwa na maneno mengi sana ya kuzungumza. So we prefer to go straight to the point. Kichofanya tuwaite hapa ni tamasha letu la Tukaijaze Nangwanda ambalo linaenda kufanyika Mtwara. Kwangu mimi is a history. Kuhakikisha tamasha limefanyika kwa kiwango ambavyo navihitaji.
Before tujaenda in detail, ningependa kuchukua nafasi hii kuwashukuru nyote kwa kuacha kazi zenu na kujitokeza, lakini pia Smartgin, our partner, shout out to Smartgin, hichi ndio kinywaji chetu rasmi kabisa. Baadaye muda ukitosha tuzungumza more in a detail about Smartgin, lakini ndio kinywaji chetu official ambacho kimechaguliwa kuelekea usiku wa Tukaijaze Nangwanda pale Mtwara. Kwangu mimi I'm proud. Na najua tunaenda kuandika historia nyingine na mwaka kidogo umekuwa na vitu vingi sana, especially we made an album, muziki wa Samia. Unaona bana, tutenga muda mwingi sana kuzungumza na watu na kuambia kutokana na mazuri ambayo Daktari Samia anayafanya. So kukuwa na ma concert mengi ambayo nazungumzia binafsi kama mimi. So nategemea kufunga mwaka kwa namna nyingine, na nimechagua Mtwara sababu ni nyumbani. And siku zote ndo wanasemaga charity begins home, right? Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla kote ni nyumbani, lakini kuna nyumbani ulipozaliwa. Kwa hiyo nimechagua kulifanya hili tamasha Mtwara, na mimi nitakuwa more comfortable na nitafanya vile ambavyo natamani kuiona ikitokea. So ni usiku wa kihistoria. I'm super excited. Lakini kikubwa zaidi ambacho kimefanya tuite press ya ghafla ni tarehe ambayo tumetangaza mwanzo. Kutokana na vision na malengo ya tamasha lenyewe, watu ambao wanatufanyia sound stage, kwa sababu tujaribu kidogo kufanya kiukubwa, wengine wametokea Kenya bila kutufanyia tu screen. Kukamilisha stage ambayo tunaenda kuifunga pale kwa tarehe 31 haitawezekana. Kwa hiyo wametuambia tarehe 31 ndio siku ambayo itakuwa wamemaliza kila kitu, jukwaa zima pale Nangwanda. Sidhani kama ishawahi kufungua stage hivyo. Then tarehe 31 sisi tutakabidhiwa stage kufanya sound check na vitu vingine. Kwa hiyo tunatangaza rasmi kwamba tamasha litafanyika tarehe 1. Ni siku moja tu baada ya tarehe 31, baada ya mkesha mwaka mpya, then asubuhi January 1st 2025, we go live. Tamasha itaanzia asubuhi mpaka usiku wa manane, ikiwezekana asubuhi kabisa. Kwa super excited, nimekuwa nikiongea na marafiki zangu wengi wengi mno kuja kunisupport, kuniunga mkono, ikiwa kama kusherehekea mafanikio yetu. It's been 8 years in a row kwenye game. So kutakuwa na wasanii tofauti tofauti, kutakuwa na waigizaji, kutakuwa na influencers, kutakuwa na wacheza mpira, marafiki zangu wote waigizaji. So it's going to be festival, itakuwa ni siku ya burudani. Kwa hiyo the more days goes, tuta announce baadhi ya watu ambao watakuona kwamba kuna umuhimu wa ku announce, lakini pia naamini wengi watakuja by surprise, kwa sababu siku zote nimekuwa nikijitahidi kushirikiana na watu tofauti tofauti kwenye music career yangu. Kwa hiyo inapokuja kwenye swala langu watu kuja kunisupport wa ndani na wa nje inakuwa kidogo ni rahisi. Kwa hiyo watu wote, wakazi wote wa Mtwara nyumbani na Watanzania wote, siku ya tarehe 1 January, basi macho yetu na masikio yetu tuelekeze Nangwanda Sijaona, ili kushuhudia burudani inaenda kushushwa pale. So baada ya kusema hayo, nirudie tena kuwashukuru Smartgin, lakini pia timu yangu mzima, kamati ya maandalizi, naamini kila kitu kinaenda vizuri. Kamati ya maandalizi kila kitu kinaenda sawa kama tulivyopanga. Lakini pia wataalamu ambao wanakuja kutufanyia stage na sound wametuahidi kutuonyesha kitu kikubwa sana ambacho pengine hatujakiona kwa macho yetu. Kwa hiyo we are super excited kwa kweli, na mwisho kabisa ni washukuru tu sponsors wetu, official sponsors, media zote, nyinyi ndio sponsors wetu wa kwanza wakubwa. Lakini kuna media partner ambao official kabisa tumepartner nao, ambao tungependa kuona media nyingi tofauti tofauti zikijitokeza tu partner na kufanya hichi kitu tufanye kwa ukubwa, ili ikiwezekana dunia nzima ijue kwamba kuna tukio. So.